Mazingira na hali halisi hamna watoto. Na ukiangalia, ukihesabu nyumba zote, ukipata watoto ni zaidi watoto 10. Watoto kwenda awali. Katika watoto 10 unagawanya mara tatu. Maana kugawanya mara tatu nini? Kuna watu wenye uwezo wanapeleka watoto private, na kuna watoto wengine wanaona hiyo shule hapana, wanapeleka watoto shule jirani. Na wale wanabaki wangapi? Wanabaki watatu, wataingia pale shuleni. Je, ndio darasa? Unakuta jibu ni hakuna. Watoto wangu wameolewa, wanaenda huko mjini, wanakaa na watoto wao huko. Kwa hiyo watoto hakuna.
Hawashapanda panda hadi 8 hivi. Pale kuna shule nyingi nyingi pale, alafu idadi ya watu hiyo pale ukienda ni labda uchunguze kwa ujumla wake ukaangalia watu waliopelekwa private, lakini pale kuna mzunguko wa shule kama 4. Maeneo mengine unakuta vijiji, wilaya zingine tunakuta kijiji kina shule moja, sasa pale unakuta 4. Sasa unafanyaje? Na wananyang'anyana. Bado mwingine anaona ngoja nimshtue mtoto apande aende kwa kipochi kule, mwingine aende si kwa wapi. Kwa hiyo ni lazima kitu kama hicho kitatokea, labda tuenda kwa undani kushauri baadhi tunaweza tukazijie tukizigeuza kuwa English media. Kuna baadhi ya shule tulipendekeza, hasa zile zinazopakana kabisa. Kuna shule zamani ziligawanywa, lakini mpaka ni mmoja zinazunguka. Tulishawahi kupendekeza, nadhani wanaweza wakakupa ripoti ukiwasiliana na afisa elimu ya shule Rombo. Sasa sio kwamba tunavunja madarasa, lakini tunaziunganisha ziwe kwenye eneo moja la kiutawala. Mfano, idadi ya shule ikiwa haina zaidi ya wanafunzi, unakuta nyingine pengine ina 200, nyingine ina 100, na badala ya kuendelea kuziita shule mbili, ikiungwa ikawa moja, alafu rasilimali zote walimu wakaendelea kutumika pale, inaweza ikawa na tija zaidi.
Kwa wale ambao hawajaleta watoto shuleni, wana siku chache tu za kuhakikisha wanafunzi wote wameshafika shuleni. Kwa sasa kazi inayoendelea ni viongozi wa vitongoji, viongozi wa kata, watendaji wa kata, waratibu wa elimu wa kata, lakini na maafisa tarafa kuhakikisha wanatembea kitongoji kwa kitongoji wakiongozwa na mimi mwenyewe kiongozi wao mkuu wa wilaya na viongozi wa maafisa elimu, mkurugenzi na watu wote, kuhakikisha yeyote aliye nyumbani tutamfuata pale alipo. Na endapo itakuwa kuna makusudi mtoto mpaka sasa hivi yuko nyumbani, hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Zitachukuliwa namna gani? Ni pamoja na kushtakiwa. Haki ya mwanafunzi kusoma ni haki yake ya binadamu na ni haki ya msingi.